Unasikia damu yangu? Umenimisi? Nilikuwa nasubiri boom. Yaani mimi bila boom sitoboi. So unasikia? Yaani mimi chuo nimekuja kusoma na kula vitu tu. Kama wewe, sitaki mapenzi, mambo ya mapenzi, mambo ya wanawake sitaki. Maana sasa hivi ukitaja mapenzi lazima utaje na jinsia gani? Mambo ya upinde hayo, lazima uspecify. Mimi na wanangu basi vitu na kusoma. Simuona hata Biblia si unajua kidogo wewe? Yesu alivyokuwa anapiga divai kwa wale wanafunzi wake, wote walikuwa wa kiume. Magdalena hajagusa divai ile. Kwa ni mimi na wewe basi na kusoma. Basi. Sawa? Ila usiharibu figo nikikuendekeza sana. Na mimi sina usaliti. Vitu nakula Calypso tu. Sili sehemu nyingine yoyote. Ila mabibi hostel, binti mambo. Mjo. Mambo.
Poa.
Tusiongee sana, kaa chini tule vitu.
Kwanza wewe umesema kwamba haupendi mademu. Mwanaume unatakiwa kuwa na msimamo.
Umeongea kitu kikubwa sana. Mimi nilipokuona unapita hapa nikakusimamisha. Wewe msimamo wangapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Na mimi bia sipigi sehemu nyingine yoyote zaidi ya Calypso. Msimamo wangapi huo? Wa pili. Na nilivyokuona mwili ukasisimka. Kuna kitu kwenye mwili wangu kikasimama. Huo msimamo wangapi?
Wa tatu.
Umenielewa? Kaa chini tule vitu. Karibu.